Wanawake katika halmashauri ya Ushetu wilayani Kahama limempa matumaini makubwa mbunge wa jimbo la Ushetu Emmanuel Cherehani kwa namna linavyochochea maendeleo kwenye jimbo hilo.
Kipindi hiki wana grade tumbaku, lakini waliposikia jambo hili liko pia Sabasabini limeandaliwa kwa ajili ya kuchangia. Huu ni mshikamano ambao hupo katika jimbo la Ushetu, sio kwa kata ya Sabasabini.
Asante baba.
Wananchi hawa mimi binafsi nawashukuru sana kutoka kata zote zilizokuja hapa, hasa wakiwemo jukwaa la wanawake walioko katika halmashauri ya Ushetu. Mheshimiwa Mkurugenzi na mgeni rasmi, hili jukwaa walipoenda Morogoro kwenye maonyesho waliongoza kwa nchi nzima kutoka Ushetu.
Waje wajifunze wengine.
Wameenda Kigoma nako wakafanya maajabu. Sasa endeleeni kulisimamia jukwaa la akina mama, liko imara, na mimi niwaahidi tu wananchi kwamba kwa jinsi mlivyoonyesha hapa, nilienda na ninyi Karama mkaenda kuonyesha maajabu kule Uyogo, nikaenda na nyinyi Chambo mwaka jana mkafanya maajabu, tumeenda juzi Igwamanoni mmefanya maajabu, na leo hapa kwa mgeni rasmi Neema Mgeni mmefanya maajabu. Mimi mbunge wenu nawaahidi kuwa mtiifu, mwaminifu, nitawapigania, nitawaletea maendeleo, na siko tayari kuona mtu yoyote anawatesa wananchi wa Ushetu, hasa akina mama.
Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo ya siku ya wanawake duniani ambayo katika halmashauri ya Ushetu yalifanyika Sabasabini, Neema Mgeni aliwapongeza wanawake namna wanavyopambana katika kuchangia uchumi wa familia.
Na hii niwaambie tu akina baba na wale ambao kidogo mnajisahaulisha kwamba nguvu ya mwanamke ni kubwa, msiipuuze. Na leo mmekuwa mashahidi kwa namna ambavyo mama anaweza kushawishi, anaweza kuthubutu na kuongoza. Wakina mama oye! Najua zamani mlikuwa mnashuhudia kwa Delila na Samsoni namna ambavyo Delila alifanya mambo, lakini kwa Eva na Adam leo mmeshuhudia hapa Sabasabini mifuko ya simenti imepatikana na wodi na kwenda kujengwa. Akina mama oye! Lakini pia tukumbuke kwamba tunaungana na mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa na kuweka kipaumbele katika mambo yafuatayo. Kwanza, kuondoa ukatili dhidi ya wanawake. Lakini pia kuwawezesha wanawake katika eneo la usawa wa kiuchumi na kuondoa umaskini. Tunakwenda kuwapa wanawake haki na kuwawezesha kisheria. Tumeona pale kuna wadau wa sheria. Lakini pia kuwawezesha wanawake kushiriki katika ngazi mbalimbali za kimaamuzi na ushiriki wa wanawake katika mazingira na maendeleo. Lakini pia kuwashirikisha wanawake katika mipango na kuwa na takwimu zinazozingatia jinsia. Na hapa niwakumbushe akina baba na akina mama wa Sabasabini kwamba ushirikishwaji huu pia upo katika swala zima la kulinda amani. Kulinda amani si swala la baba peke yake, hata mama yupo. Kwa hiyo mlifahamu hilo.
Naye mkurugenzi wa halmashauri ya Ushetu Hadija Kabojela aliunga mkono juhudi hizo kwa kuchangia shilingi 500,000 ujenzi wa wodi katika zahanati ya Sabasabini ambapo pia zilichangwa zaidi ya shilingi milioni 6.
Ukiondoa hii 370,000, hilo changiwa iko 127,000. Jumla inakuwa shilingi ngapi? Kwa hiyo sisi halmashauri ya papo kwa papo tumechangia karibia 500,000. Naomba tujipongeze. Ni sisi halmashauri, lakini tukishirikiana na waheshimiwa madiwani, lakini pia tukishirikiana na wananchi mbalimbali ambao wametuchangia. Tunawashukuru sana, mwabeja sana jamani.
Shija Felician, Kahama TV.